Kwa hiyo Kinyamwezi kabisa, unanielewa sijui?
Yeah.
Yeah. Kwa wale ambao actually wanafuatilia masuala ya tamthilia, filamu au vibana, comedies, content creators na nini, huwezi kuacha kutokumjua mwanetu akiitwa Boneka. So Boneka is in the building right now and everybody make some noise. I think sijui ni mara ya kwanza ndo unakuja hapa au umeshakuja lakini sio hapa. Pick to the mic.
Kwanza kabisa yeah, imekuwa mara kwanza kabisa.
Mara ya kwanza kabisa unakuja. Oh yeah.
Yeah.
Bana, karibu sana. Sisi hapa ni nyumbani.
Shukran sana. Shukran sana.
Mapochopocho huwa yanapikwa hapa.
Sawa sawa.
Kila kitu kinaanzia hapa. Sisi tuna deal na vijana, tunapiga story mingi, lakini sisi kwetu ni burudani.
Yeah. Yeah.
Sisi tumeamua kuwa wenye furaha siku zote.
Yeah.
Yeah man.
Hapa bad moods waga hakunaga. Hapa ni good vibes only. Unaelewa bwana? Kinyamwezi, karibu sana kwenye show.
Shukran sana.
Ninachokipenda kutoka kwa huyu bwana, mimi na huyu bwana tunatokea sehemu moja.
Okay.
Homeboys kabisa, yani kanda ya ziwa moja hii hapa.
Naleta ukanda sasa.
Sasa huo unakuwa tunautoa ule magharibi wa mwanetu fanbiz au vibana.
Naleta ukanda.
Uziwa sasa huo hapo, unaelewa bwana.
Noma sana.
Kinyamwezi kabisa. Mimi nafurahi kwa kazi ambazo unafanya actually kwenye filamu, na ilikuwa ni nakumbuka ni kama miezi mitatu minne imepita, nilichapa listi yangu ya moja kati ya vijana ambao sasa hivi wanafanya vizuri actually, kwa sababu kuna kipindi tuliacha kabisa kutizama filamu, hata tamthilia kama tulipotezea hivi, lakini kuna namna watu walianza kuturejesha tena mdogo mdogo, tukaanza kumbe fulani hebu ngoja nimfuatilie fulani fulani.
Shukran sana. Yeah. Yeah. Sure.
Katika listi yangu nilimtaja Bwana Boneka, nikamtaja Daniel Lufingo, nikamtaja Hemedi PhD, nikamtaja pia yule jamaa sio anaitwa nani alifanya kwenye filamu ya Noma, yule mtu hatari kabisa yule Nawanda, alafu na jamaa mwingine tena Side Habibu, wewe umeelewa bana.
Nawanda. Abibu.
Ni moja kati ya watu ambao kiukweli, na hata nilivyoangalia zile comments, watu walikuwa wanasema hawa watu wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Kutokana na ile list ya pale jinsi ambavyo tuliweka na watu wanawazungumza, mnaona mmeirudisha ile heshima na hadhi ya filamu kurudi kwenye macho na masikio ya watu kuanza kufuatilia kama ambavyo mwanzoni ilikuwa, kwa sababu kuna kipindi hapo katikati watu walikuwa hawataki kabisa wala kusikia habari za filamu. Ninyi mnaona mmefanya hicho kitu, au wewe kwa nafasi yako unaona umefanya kile ambacho watu huenda walikimiss kwa muda mrefu, sasa wanastahili kuendelea kukitizama na kuona filamu ni ya kwao?
Yeah, kwa nafasi yangu naona nimeweza kwa nafasi ya kipekee, kwa sababu unapozungumzia game la filamu ni kwamba walikuwepo watu wanafanya, wapo mpaka sasa hivi wanafanya, lakini imekuwa ni kwa muda mfupi sana kuweza kuingia kwenye game na kuweza kuteka hisia za watazamaji. Sasa muda ambao umetumika katika hali ya kuteka hisia za watazamaji, unagundua kwamba uwezo uliopo ni mkubwa wa kuweza kuwasilisha maandishi na kitu ambacho kinatakiwa kuwasilishwa kwenye upande wa filamu. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa nimeweza, lakini bado hiyo ni hatua ndogo ya awali kuweza kuonyesha kile nilichonacho. Kwa hiyo tukiendelea kupeana muda zaidi, inawezekana kuna mambo makubwa na mazito yakatokea ambayo pengine hawakuyatarajia watazamaji.
Wewe unadhani ni nini kilikosekana hapa katikati mpaka watu wakaona kama filamu kama imedoda? Kwa sababu ulikuwa maybe uko ndani ya game au inawezekana ulikuwa nje ya game, lakini kuna vitu ulikuwa unaviona. Uliona nini? Nini kilikosekana?
Nahisi cha kwanza tulikosa airtime. Unajua unaweza kuwa una vitu vizuri lakini tulikosa sehemu ya kuweza kuonyesha hivyo vitu tulivyo navyo. Kwa hiyo unagundua kwamba tulikuwa tuko mbali na walaji wetu, kwa maana ya kwamba mara ya kwanza alikuwepo mtu ambaye alikuwa akisambaza hizi filamu na baadaye akawa amepotea.
Okay.
Kwa hiyo watu wakawa hawana sehemu ya kwenda kuonyesha kile walichonacho.
Oh yeah.
Kwa hiyo tushukuru hizi media mbili ambazo zilikuja hapa katikati na kuweza kushika soko la Bongo Movie na kuruhusu kuweza kuonyesha hizi kazi. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa kikubwa. Nadhani lilikosekana soko tu ambalo lilikuwa ni rasmi la kuweza kuonyesha kazi zetu. Kwa hiyo baada ya kupatikana kwa hilo soko ndo unaona vijana kama sisi tumezaliwa, lakini pia wakongwe wapo pia wanaendelea kuonyesha kile ambacho kipo katika tasnia yetu ya filamu.
No way.
Yeah.
Soko linauza lakini linatoa.
Soko linauza, linatoa, ndio maana unaona watu wanaendesha maisha yao kupitia filamu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo soko linatoa. Yaani ukisema kwamba soko halitoi, haliwezi kutoa kwa kiasi kile ambacho pengine watu wanavyowaza na namna ambavyo madhania yalivyo, lakini kuna watu tunaendesha maisha yetu kupitia filamu. Kwa hiyo unaamini kwamba soko linatoa.
Juzi nimeona michakato, watu wapo on process wanapambania.
Yeah. Okay. Yeah.
Unajua upande wa music huku mambo ya mirabaa na nini ni michongo ambayo imeanza way back na vitu kama hivyo.
Yeah. Sure. Sure.
Ila hivi karibuni nimeona pia chama cha waigizaji filamu pia upande huo nimeona wanaanza kupambania mambo ya mirabaa.
Shirikisho.
Hiyo ushirikisho.
Yeah.
Hii imekufikia, umepata taarifa yote na umegundua Inafanywa vipi ili kila ambaye yupo kwenye sanaa aweze kupata kile ambacho anatakiwa kukipata kwa stahiki yake?
Yeah. Nimesikia na nimepata taarifa kwa sababu pia tupo ndani ya wizara hii ya sanaa, lakini pia tuko chini ya bodi ya filamu na tukiongozwa na pia na watu ambao wako kwenye shirikisho, kwa maana ya kwamba viongozi. Kwa hiyo tumepewa taarifa kama wasanii kuna haja ya kujisajili kwa sababu huwezi ukapata mirabaa kama hujajisajili COSOTA, lakini pia utambuliki bodi ya filamu na kusajili kazi zako, huwezi kupata hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mimi bado sijaweza kuwafikia wale ambao wanatusajili kuweza kuwa na full detail, lakini tayari zile taarifa za awali zipo na mimi naona ni kama mkombozi kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu kazi zetu za filamu kwa sababu watu hawapati mirabaa yao na inakuwa inapelekea kuleta shida kidogo, ni kama vile watu hawana hata kiinua mgongo baada ya kumaliza hizi kazi, ni kama zinapotea, unafanya zina.
Yeah.
Kwa hiyo tushukuru jitihada za makusudi za viongozi wote, wizara pamoja na shirikisho la filamu nchini kuweza kuona ipo haja sasa kwa wasanii wa filamu pia kuweza kupata mirabaa yao. Yeah.
Mimi nataka ni kabla sijakuuliza swali nikuulize, umewahi kufanya kazi na Lamata?
Hapana bado.
Na ndo ilikuja maana yangu kwamba, na kuna mtu alishai kuniuliza, na mimi nikajifikiria nikaona hii unaionaje kwa wewe ukiwa kama muigizaji, kwa sababu saizi inaonekana kama kuna watu ambao wao wanafanya kazi na Azam, yani wako na Azam, unanielewa vizuri?
Yeah.
Alafu kuna Lamata anakuwa anafanya kazi na kituo kingine, unanielewa sijui vizuri hapo 16.
Yeah. Yeah.
Na ni mara chache kuta mtu ambaye anafanya kazi huku na Azam kamkuta anafanya na huku, yani akawa multipurpose, yani kama haitokei
Fanya na Azam au wanafanya na watu ambao wanapeleka kazi zao Azam?
anafanya kazi na watu ambao wanapeleka shughuli zao Azam pale, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yani maana yake Boneka hapa sasa hizi issue zake nyingi zinadila hapo, unanielewa?
Yeah.
Na wataja Azam kwa sababu tuko nao pia. Alafu Lamata ana sehemu nyingine anaopeleka, unanielewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Wanafanya hizo vitu vyao huko. Na ni mara chache, ndio maana nikamuuliza ushafanya kazi na Lamata, naye hapa amekiri kwamba bado. Kwa pia inanionyesha kwamba kumbe kile alichokuwa anakizungumza yule jamaa kwamba huwezi kuwakuta watu. Sasa inaonyesha kama tunaweza kutengeneza industry ya namna hii, yani tunaweza kutengeneza
Sio kweli, kwanza sio kweli. Kwanza hicho unachokiwaza sio kweli. Sio kweli, niweke clear kwa maana ya kwamba mimi naamini sana kwenye swala la muda.
Kwa unafikiri nawaza nini? Okay.
Lakini pia huo upande wa pili pia mimi pia nimefanya kazi. Kwa hiyo inawezekana ambayo wewe hujaiona, kuna tamthilia ambayo inaendelea, nimefanya kazi huo upande wa pili. Na huu upande wa kwanza nimefanya kazi.
Okay.
Lakini kutofanya kazi na Lamata kwa sasa hivi haina maana kwamba wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Hapana. Ila mimi naamini
Mimi naonaga na shughuli zao, wewe shughuli zao umeona watu kutoka huku Kombolela wakashiriki kwenye shughuli za kina nani? Za kina wao, umeshaziona hiyo?
Sasa kwa sababu
mbona wanashiriki sana kwa sababu juzi kulikuwa kuna shughuli mbona ya mtu wa Kombolela na watu wa Lamata wametoka, wameenda juzi tu, hata siku mbili hazijapita hizi. Kulikuwa kuna shughuli ya Salha.
nimeona pia umeposti picha ukiona kina Lamata pia nini kwenye page yako.
Mimi mbona nimeposti picha pia, nilikuwa niko kwenye swala la
Yeah.
Bana mimi kama basi naiona mara
Isalito.
Yeah.
chache.
Asante, yani kidogo.
Sasa Isarito kuna ushikaji binafsi.
Sio ushikaji tu, nadhani ni swala la muda.
Mimi nakwambia.
Of course ni swala la muda kwa sababu nadhani pia ni ndoto ya kila mwigizaji mzuri kuweza kufanya kazi na producer mzuri. Ni ndoto ya kila mwigizaji
Yeah.
Oh yeah,
mzuri
Yeah.
true.
Yeah.
kufanya kazi na producer mzuri. Kwa hiyo Lamata, unapomzungumzia Lamata ni top top producer kwa sasa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo ni ndoto ya kila msanii kuweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni swala la muda, tuseme inshallah. Ipo siku. Ya, nahisi tu ni muda hujafika, ipo siku utafika, ataweza kuona kipaji changu na nitaweza kuwa mmoja ya watu ambao wanafanya naye kazi. Yeah.
We umewahi kuambiwa unafanana na Gabo Zigamba?
Ilikuwa zamani kidogo, kwa sasa hivi imepotea potea sana. Ilikuwa zamani kipindi naingia kwenye game, ya niliwahi kuambiwa yes.
Watu walikuwa wanakuambia. Wala sasa hivi ufanani naye.
Yeah. Sasa hivi imepungua, nadhani sasa
Ukutani na hizo comment wamekuzoea.
wameanza nadhani kunizoea kama Boneka na kutoka kule.
Yeah.
Ila zamani nilikuwa nakutana nazo sana.
Kuna mtu kwa mfano akiona mtu aliyefanikiwa kwenye career ambayo yeye anaipambania, alafu watu wanamfananisha naye kwa namna yoyote ile positive, anakuwa na energy fulani inakuja kwamba yo basi kumbe na mimi nakuwa pale kesho kutwa tu nikikomaa.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe hizo ambazo umewahi kukutana nazo kufananishwa na Gabo, afu unaona kabisa na wewe upo kwenye career hiyo ambayo Gabo anafanya na amefanikiwa, kuna namna yote umewahi kuboost up ile energy na ari yako kufanya kitu, au ulikuwa unachukulia kawaida tu?
Yeah. Sure, siwezi kuchukulia kawaida kwa sababu kwanza katika watu ambao mimi nawahusudu kwenye hili game la filamu ambalo tunafanya sisi ni Salma Ahmed. Yaani ni mtu ambaye mimi namtizama, inawezekana iliniathiri pia pengine na watu kuona kama nina achilia mbali kufanana, pengine hata kile ninachokifanya pengine kilianza kuonekana kama mbona kinafanania kuwa cha kwake, kwa sababu ni mtu ambaye nimetumia muda mwingi kumtizama toka niko way back huko Mwanza.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi yule ni role model kwenye upande wa filamu industry kwa hapa Tanzania. Ni mtu ambaye namtizama sana. Kwa hiyo kwangu Imekuwa positive. Hata walivyokuwa wakisema kwamba unafanana naye, kwa niliamini siku moja pia wataacha kunifananisha naye, alafu wataondoka na Boneka kwamba okay, naye ni mpambanaji na yeah.
Umewahi kufanya kazi ya pamoja na Gabo?
Hatujawahi, lakini inshallah inaweza ikatokea.
Umewahi kuongea pengine kusema bro, hivi vipi tukifanya kazi?
Yule mimi bla zangu kabisa, sio tukifanya kazi.
Yeah.
Yani ambacho hamkijui ni kwamba mimi kipindi nakuja Dar es Salaam hapa kwa mara ya kwanza, ndio mtu ambaye alinipokea na tulikuwa tuko naye na mitikasi mingi tu, lakini sema mitikasi yetu mingi ilikuwa tofauti na sanaa, lakini pia aliwahi kuja kwenye uzinduzi wangu mimi wa filamu Mwanza.
Kazi yenu.
Kwa hiyo nilimpa invitation kama special appearance.
Okay.
Ni kitu ambacho yeye anaweza kuwa alikifanya na kikaonekana kidogo, lakini kwangu kiliacha alama kubwa sana, kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa sina kitu mkononi, maana ya kwamba yani naweza nikamueleza nini, naweza nikaongea naye nini.
Yeah. Kumwaminisha.
At least sasa hivi nina kitu kwamba mimi ni msanii mwenzako, tunaweza tukaongea. Lakini kipindi hicho, kipindi yeye ananiamini, mimi nilikuwa sina kitu chochote mkononi.
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo naamini kwamba ipo siku itatokea, tutafanya kazi tu, ni swala nalo ni la muda tu.
Yeah.
Yeah.
Mbona alikuwa na Gabo na filamu yake moja, I don't know ile tamthilia inaitwaje, lakini imeshutiwa kila Bakora, imeshutiwa kila kitu Mwanza pale, na nilitegemea nikuone wewe pale kama mwakilishi.
Bakora. Yeah. Uko sahihi, lakini sasa ubaya wa kwenye kiwanda chetu sisi cha filamu, hatufanyi kazi kwa sababu ya ushikaji. Tunafanya kazi kulingana na script inataka nini.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kwenye ule mswada wote ambao wewe uliuona kwenye Bakora hakukuwa kuna yani hakukuwa na uhitaji wa mimi kuwepo kwenye ile tamthilia.
Labda mimi sijakuona wewe.
Kwa hiyo mimi huwa nachukulia vitu positive sana kuliko negative, kwa sababu naamini ipo siku tu itafika na tutafanya. Hakuna shida.
Yeah.
Yeah.
Script kama inasema hivyo.
Yeah.
Ila mimi ukiniambia ile script kama inavyosemaje, nikiwa namuona bwana Boneka yule pale. Yo, tutarudi baada ya muda usio mrefu tuje tutambaze kodi hapa, na kwa sababu tunaye Boneka hapa atasambazia kodi mbili tatu au vibana kujua nini ambacho kinaendelea, lakini niliona kama ana kazi yake mpya, mnaelewa vizuri. Sijajua nayo itakuwa inapatikana kwenye mfumo upi au ni zile bana, inabidi tukae kwenye mgamuzi, tukae tutazame.
Yeah. Hapana. Hii inapatikana YouTube tu.
Basi kwa mastaa wa kike wa Bongo Movie, hichi kizazi kimeshindwa kupiku ile A-list ya mastaa wa kike wa Bongo Movie waliofanya miaka hiyo. Yaani wale waliofanya miaka hiyo wanaendelea kubaki kuwa pale.
Yeah. Yeah.
Na huwezi kuwatoa in terms of sijui engagement ya watu, star walionao, fame na nini na kila kitu, mpaka namna ambavyo maisha yao wanaishi. Na wakati tuna discuss siku moja watu tukawa tunajiuliza bana, vipi bora Gen Z au Melini?
Yeah.
Ikaonekana Melini wako vizuri, na ndo hao pia wanajaribu kuball na vijana wa age hii Kenya Mwezi. Ukiitizama wewe, unafikiri kwa nini kiwanda cha filamu kimeshindwa kuzalisha, kutuletea wadada wengine ambao wanaweza kuwa kwenye peak kama ile ya wadada ambao walifanya vizuri miaka hiyo kwenye filamu, ambao kwa namna moja ama nyingine wapo na bado wanaendelea kufanya filamu? Kwa sababu ukiwataja utataja wale wale, sio Irene Uwoya, sio Jack Wolper, sio Aunty Ezekiel, sio nani. Tunataka tukitaja watu sasa hivi pia kwenye generation yenu hii, tutaje watu ambao wanaweza kusustain hapo kwa miaka 10, kwa miaka 15 wakaendelea kuwa na mvuto ule ule na watu wakawapenda. Nini kiwanda kimeshindwa kufanya?
Cha kwanza sio kiwanda kimeshindwa kufanya. Yaani mimi naamini kwenye ili uwe nani, mindset yako inatakiwa pia iwe settled. Yaani wewe unachagua uwe nani. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri, dada zetu wengi ambao pengine wapo kwenye kiwanda hiki cha filamu, inawezekana wengi pia wanataka kuwa kama wale wadada. Kitu ambacho yes, kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani.
Hakuwa kama wale kule.
Hakiwezekani kwa sababu gani? Tunazungumzia majira yamebadilika kwa sasa. Namna ambavyo wale walivyokuwa wanaendesha utaratibu wao wa kuweza kujitengeneza na kuwa mastaa na kuwa ma legend ni tofauti na sasa ambavyo kizazi hiki ambacho kipo kuanzia utandawazi na vitu vingine vyote ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nini ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba tunatakiwa tuchague njia tofauti sasa za kuweza kupita ili kutengeneza na kuweza kuacha alama sisi ambao tupo kwa sasa. Inaweza ikatusaidia. Lakini pia ukirudi nyuma, dada zetu pia wamefanya kazi kubwa kuhakikisha wako hapo walipo. Kuanzia kazi walizofanya ni nyingi na walikuwa na muda wa kuweza kufanya vile walivyovifanya, walifanya kazi nyingi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa kuwalinganisha dada zetu pia na hawa Gen Z wa sasa hivi ni kuwakosea heshima, kwa sababu muda waliokaa pia kwenye kiwanda ni muda mrefu. Kwa hiyo pengine mimi naamini tuendelee kuwapa muda tu, wapo wasanii wazuri wengi tu ambao tukiwapa muda tukawapa nafasi pia ya kuweza kuwasemea mazuri, wanaweza wakatengeneza legacy kwenye jamii, kwa sababu kwa sasa pia ukiangalia hata vipindi vya filamu kwenye hizi media zetu ni vichache sana. Hakuna vipindi ambavyo vinaizungumza filamu kwa 100%. Na maana ndio maana unaona hata hapa kwenye Throne nitakuja kama mgeni, nitakuwepo hapa dakika 30 mpaka 40. Baada ya hapo biashara imeisha, na inawezekana nikija hapa pengine kama wanavyokuja wengine wanaweza hata wasizungumzie filamu, wakazungumzia maisha yao mengine ambayo yanaendelea ambayo hayako kwenye filamu. Kwa hiyo nani ambaye atakumbuka kuhusu filamu. Lakini ukizungumzia dada zetu kina Aileen, kina Olpa, kina Anti, kipindi wanafanya hivyo vitu kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vinawaofa, magazeti. Kulikuwa kuna vipindi vya kina Zamaradi Mketema ambavyo vilikuwa vinazungumzia filamu. Kwa hiyo ukitizama unaona walikuwa na uwanda mpana ambao Jumatatu mpaka Ijumaa huwezi kuacha kuwazungumzia katika hali ya iwe positive au negative, huwezi kuacha kuwazungumzia.
Sema publicity is publicity.
Lakini yes, kwa hiyo kwa sasa hivi unagundua kwamba hakuna hivyo vitu, wachache sana. Kwa hiyo leo utakuta watu wanazungumziwa, atataka apite kwenye zile njia ambazo ni negative ili aendelee kuzungumziwa. Kwa hiyo unapopita kwenye njia ambazo ni negative, hakuna mtu atakayezungumza kuhusu filamu. Kwa hiyo tunachotaka kutengeneza, tunataka kutengeneza star wa filamu, sio star wa Instagram. Tunataka kutengeneza star wa filamu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yeah.
Kwamba kuna star wa Instagram na star wa filamu.
Na star wa filamu.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi generation hii tuna mastaa wengi wa Instagram, hatuna star wa filamu.
Wa Instagram hatuna mastaa wa filamu. Yeah, hatuna mastaa wa filamu.
Kizazi kile kina mastaa wa
Kina mastaa wa filamu ambao mpaka leo ukimzungumza Irene Uwoya anaweza akakaa hana filamu hata miaka 3 mpaka 4.
kabisa.
Lakini mwisho wa siku akiapia kwenye filamu ya mtu, ina maana ni shughuli nyingine.
Na ni noma. Yaani ni noma.
Kwa hiyo ndio maana unakuta sisi wengine ambao tumechagua kuwa mastaa wa filamu tutaendelea kufanya ili tuje tuwe mastaa wa filamu kuliko kuwa mastaa wa Instagram.
Na inawezekana mkachelewa sana kuwa mastaa wa Instagram.
Na tutachelewa, lakini tukija kuwa mastaa ndio gari limewaka.
Noma kabisa.
Yeah.
Nataka unipe kodi pia hii hapa.
Yeah.
Inategemea na umri, inatakiwa ufikie umri fulani au ni experience fulani ya maisha ambayo itakufanya au itamfanya kijana aweze kugundua kama pesa ni muhimu, kuwa na vitu ambavyo pesa inaweza kununua ni muhimu, lakini ni muhimu zaidi kuhakikisha unatunza vitu ambavyo haviwezi kununulika kwa pesa.
Cha kwanza hapo nadhani ni malezi.
No.
Nadhani haihitaji umri.
No.
Kwa sababu kuna watu ambao wana miaka 20 lakini wanaishi kama watu ambao wana miaka 35 mpaka 40. Lakini kuna watu ambao pia wana miaka 40 ambao wanaishi kama mtu ambaye ana miaka 17, 18. Kwa maana ya kwamba kwenye majukumu na vitu vingine.
Hapo kibao.
Kwa hiyo hapa mimi naenda moja kwa moja kwenye malezi. Inategemea na namna ambavyo umelelewa, inaweza ikakusaidia kuweza kuchenjua sasa akili yako na kuishi katika hali ya mfumo huo wa kujua pesa ni muhimu, lakini inaweza ikawa ni muhimu zaidi usipoteze vile vitu ambavyo pesa haiwezi kununua. Yeah.
Noma sana, napenda unavyoongea, unavyochanganua vitu mzee wangu. I like that man, yeah.
Anangamua vitu. Amepita sehemu nyingi. Juzi wakati yupo kwao, nilikuwa naona story watu wanasema Boneka ameenda kule kuanza kujipeleka mapema nini 30 30 anataka kukamata na nini lile jimbo nini. Manake the way ambavyo anajiengage na watu, anajiengage na serikali, anajiengage na shule alizosoma.
Achana nako, achana nako. Achana nako huko kaka.
Yeah.
Endelea kutupa mamovie kwanza.
It seems like kama unatafuta nafasi ya kupata uongozi kwenye eneo ama sehemu ambayo umetoka.
Yeah.
Is it real?
Cha kwanza kufanya vile, nadhani mimi ni mtu ambaye mtaa umenilea, yani namaanisha kwamba jamii ndio imenilea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi ndo wale ambao tunatoka kwenye maisha yale ya chini ya $1.
Yeah, true.
Yes, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunabadilisha ramani za nyumbani. Yani tuko huku mbali ugenini kuhakikisha nyumbani wanapata kitu. Kwa hiyo unaporudi nyumbani, tunatamani wale unaorudi nyumbani wawe proud. Kwa hiyo unatamani upite sehemu tofauti tofauti ili kuwaonyesha kwamba sisi bado tuko pamoja. Haimaanishi mimi kuwa daraja hili basi mimi nitakuwa niko mbali na nyie. Kwa hiyo ndio maana napata nafasi pia nikienda mtaani utaona nimeenda kucheza mpira na watu ambao nilikuwa naishi nao. Lakini pia kuna watu ambao wamekata tamaa, ambao wako mtaani, ambao wanatuona tayari hawawezi kutupigia simu kwa sababu wanaamini daraja tulilopo ni tofauti. Kwa hiyo unaporudi kuongea nao, kupiga nao story, wanakuwa na zile, yani ni kama vile ni mtu ambaye amepata stroke, umempa kumfanyisha mazoezi, na maana anaweza kupata zile hisia tena kwamba anaweza akatembea.
Hope.
Kwa hiyo inawasaidia pia na wao kuona kama huyu kaenda alafu karudi, kumbe na mimi ile sehemu naweza nikafika.
Again.
Lakini pia malezi ambayo tumeyapata. Mimi kiukweli, that's why unasema saa nyingine unapenda ninavyoongea, unapenda labda ninavyochanganua mambo, lakini sehemu nilizopita zimekuwa msaada. By the way, mimi ni mwalimu, kwa hiyo chuo cha walimu Butimba kilinilea, yani walimu wangu wa saikolojia, walimu wangu wa hizi tunaziita skills na vitu vingine, walikuwa wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kile ninachokiongea kinakuwa ni sahihi na kinakuwa ni sawa.
Smart.
Kwa hiyo tunaporudi vile tunawapa maua yao kwamba mlinilea katika maadili ambayo leo niko duniani, lakini ule umaarufu haunilevi kuona kwamba naweza nikazungumza kila kitu.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi so far mpaka sasa hivi una tuzo ngapi za ambazo umepata?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na tuzo ndani ya miaka mitatu hii na tuzo mitatu, yes, na tuzo nane mpaka sasa hivi.
Tuzo 8 ambazo ni zote umepata ndani na ndani na nje.
Nne na nje. Tuzo ambazo nimezipata nje ziko 3 na ndani ni 5.
Unaweza ukatutajia?
Tuzo ya kwanza nilipata ya Tanzania la Zanzibar Film Yes, ya Zifu ile, yes, 2024.
Oh yeah, ile Azif.
Baada ya pale nikapata East Africa mwigizaji, zote ni mwigizaji bora wa kiume.
Kama nani? Zote.
Zote mwigizaji, zote ni mwigizaji bora.
Tuzo zote 8. Oh.
Hakuna tuzo ya entrepreneur sio ya. Tuzo zote ni kama mwigizaji bora wa kiume.
Oh yeah. Kwa hiyo kuna Azif.
Ya, kwa hiyo kuna ya Zifu tuzo ya kwanza, ya pili ilikuwa East African Youth Panel Awards.
Oh yeah.
Yes, ya tatu ikawa Zikomo. Tuzo ya nne nilipata nyumbani Mwanza, ya wapo jamaa wanaitwa Wadau Shupavu, kutambua mchango wangu, yes, kama mtu wa nyumbani.
Oh yeah. Ah, na ushupavu namfahamu Holy Smile.
Oh, smile, yes.
Namfahamu ndugu wangu.
Tuzo nyingine ilikuwa ya Global, Tanzania Global, ambayo ilifanyika Ghana lakini ikaja kufanyika Zanzibar.
Oh yeah.
Nyingine pia ikawa ya Top 100 Actors ya African ambayo na yenyewe ilifanyika Dodoma.
Oh yeah.
Tuzo nyingine nikaja kupata ni Business Awards. Ya tuzo nyingine ipi niliyoisahau hapa?
Noma.
Nadhani hizo, yes.
Oh yeah.
Yeah.
Tuzungumzie filamu yako mpya halafu tukuache ukapumzike kidogo na sisi tupambanie jambo.
Hakuna shida.
Wakati huo 16 tupate Black and White kidogo wakati anakuja kuzungumzia filamu yake.
Sawa, wakati tunamsubiri hapa Mnyamwezi akituzungumzia kuhusu filamu yake, naomba niwaambie bwana, washikaji wa kweli, mazungumzo mazuri ni muhimu sana yakiwa kati yenu, na ladha laini ya black and white, nyeusi na nyeupe, hivyo ndivyo unaweza ukaiendesha jioni yako kama sasa hivi au vipi, na inavyogeuka kuwa muda fulani ambao ni memorable, inakuwa ni muda wa kumbukumbu, the moments na vitu kama hivyo, ukiwa na black and white. Black and white sasa hivi tunakwambia sio tu kinywaji, inabidi iwe ni lifestyle. Kama unaona kuna mwanao anapodoa, kuna sehemu anadanganya au afanye kitu ambacho ni sawa, mchane black black, white white. Lakini kama anafanya poa, mpe maua yake pia. But at the same time, ukiachana kuwa ni lifestyle, sasa hivi ni kinywaji, lakini hakikisha hautumii wala hauuzi au kusambaza kwa yeyote aliye na umri chini ya miaka 18, na hata wewe uliye na umri wa miaka 18 plus, hakikisha unakunywa kistaarabu pia, kwa sababu ustaarabu ndio kitu ambacho, au vipi?
Oh yeah.
Yeah.
Okay, Mboneka, filamu yako mpya tuambie, lakini pia tuambie tunaipataje na namna gani ambavyo tunaweza tukaenda tukatizama huo uhondo, lakini pia tungefurahi kama kuwaona, kuwajua characters muhimu ambao wameshiriki kwenye tamthilia.
Okay, fine. Filamu yangu mpya ni short film inaitwa Nafsi, ya ambayo imefanyika chini ya director Nasri Manjurungu, na mwandishi alikuwa ni Jafari Athumani au Chita.
Okay.
Hii inapatikana YouTube, ni hadithi tu ya maisha ya Kitanzania ambayo inajaribu kumuelezea kijana ambaye aliwahi kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, aliambukizwa na wazazi.
Oh, okay.
Akawa anapitia hali ngumu ya kutengwa na vitu vingine, lakini siku moja tu ilibadilisha maisha yake baada ya kumpata mdada ambaye alikosea muamala. Akamtumia muamala wa milioni 1, kipindi hicho anadaiwa kodi 90,000, ikabidi arudishe ule muamala, lakini mwisho wa siku dada akaona hii imekaaje, kwa hiyo akamfuata mwamba kwa ajili ya kutaka kumpa asante, asante ya penzi, lakini mwamba naye akashindwa kwa sababu hakutaka kumwambukiza virusi vya ukimwi dada. Kwa hiyo akaenda kupima na kukubaliana, mwisho wa siku akakubaliana kwamba dada akakubali ataishi naye katika mazingira yale yale kwa kufuata utaratibu ambao daktari amewaelekeza, kwa sababu kwa sasa dunia ya sasa na teknolojia ilivyokuwa, mnaweza mkaishi wote, mmoja akiwa na maambukizi na mwingine hana, na mkaendelea na maisha kama kawaida.
Wewe.
16.
Nadhani unaiona ilivyo ngumu, chuma kimekataa.
Wewe.
Wewe. Hiyo uisikie labda mdada mwanaume ndio awe anao, lakini sio sisi.
Kwa hiyo yeah. Lakini sio mdada. Kwenda kwa mdada.
Amea kwa mdada ni mdada
Kama atatokea kukubali kuishi naye unyama, lakini sio mimi ndio nafanya maamuzi hayo.
wewe.
Wewe.
Kwa hiyo inapatikana kwenye platform ya Clipscape tu pale mjini YouTube, ukiandika tu Nafsi short film utaweza kuona ili uweze kuenjoy uondo ule. Karibuni muweze kutusupport kwa sababu ndio tunapata nafasi ya kuweza kuonyesha. By the way, mimi ni mwigizaji lakini ni producer mchanga ambaye upcoming ambaye ninakuja kuona, jaribu kuonyesha kile nilichonacho kupitia team pia nilionayo, na Clipscape pale ukienda unaipata, unaona.
No, oh yeah. Safi sana.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Oh yeah.
Mhusika mkuu ni mimi mwenyewe, lakini yupo mhusika ambaye noma sana, ametisha sana. Kuna mdada mle anaitwa Zawadi, lakini kuna mzee wangu ambaye ndio amecheza kama mzee mwenye nyumba. Kwa hiyo ukifika pale kutaweza kuenjoy, sio mimi peke yangu, ni filamu fulani.
Oh yeah. Mbona mtaka kunipa nafasi bwana?
Nafasi utaipata kaka. Ni swala la muda, ndio nasema uvumilivu hamna. Ndio nyie mkija, mimi nina kauli moja ambayo nawaambia watu wengi sana.
Haupo mswada haukuhitaji, ukikuhitaji utakuja.
Unanisikia bro? Ndio nisikie.
Hayupo kwenye mkanasha umuhitaji kaka, mkanasha.
Unyama. Unyama.
Ndio maana mimi nawaambia kitu kimoja. Unajua wasanii wako wengi, sawa?
Ndio tumeamua kucheka hivyo.
Wasanii wako wengi sana. Wapo wasanii wa Instagram na sehemu nyingine zote, lakini waigizaji wako wachache.
Ndio. Sasa waigizaji ndio tuko sisi hapa.
Ili uwe muigizaji sasa inabidi ufate hizo procedure sasa.
Protocol. Nishafanya sana kwenye vikundi sana huko.
Usubiri muda, usubiri. Kufanya kwenye vikundi haitoshi.
Jamani, nikutakie kila la heri bwana Boneka, na bana script kinihitaji, naomba hiyo nafasi Kinyamwezi.
Shukrani sana. Limeisha hilo, limeisha, limeisha.
Lakini pia napenda unachokifanya kwenye Instagram kupitia wewe na Nanga.
Shukrani sana.
Mnafanya kitu kizuri sana.
Shukrani sana.
Ile unaifanya kwa ajili inaendelea kupa kuwa relevant, au unaifanya tu kwa sababu ni kitu unapenda, au inakuingizia pia mtonyo?
Shukrani sana. Vyote vinawezekana vikawa vipo. Yaani vyote vinaweza vikawa vipo kwa maana ipi? Kwamba tunapofanya kitu hatufanyi tu kwa bahati mbaya. Kwa sababu sanaa hii ipo kwa ajili ya kufanya iwe biashara. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini inaleta pia hizo riziki 200 300 ambazo tunaweza kuzipata kupitia deals za matangazo na vitu vingine.
Oh yeah.
Kwa hiyo yote yapo ndani.
Be good. Safi sana. Hongera sana bana, tukutakie.
Yeah, shukrani sana na.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.